Watu wanazungumza Pacome, Yanga ni Pacome, lakini tukiulizana kwamba hiki anachokicheza Pacome ndo his best performance, jibu lake litakuwa bado ni hapana. Kwa maana yake regardless ya kwamba watu wanamuona kwamba ndio outstanding performer Yanga, lakini bado Pacome mwenyewe naye hajakuwa kwenye level yake. Mtu ambaye mara nyingi anapita under the radar ni Maxi. Na ukisema utaje wachezaji walioperform vizuri msimu huu, Maxi huwezi kosa kumtaja. Lakini kwa sababu haweki zile namba zilizokuwa anaziweka kwenye msimu wake wa kwanza pengine na wa pili, saizi watu hawamzungumzi sana Maxi. Hata msimu uliopita tu hajamuimba sana Maxi. Lakini Maxi ana assist sijui 10 na goli 6 last season, kachangia goli 16 ambazo watu hawazizungumzii. Watu walibezi zaidi kwa Pacome na Mzize, ndio ilikuwa focal point yao kwa last season. Mtu ambaye unaweza kusema kuna drop of standard kidogo, Diarra hajakuwa na performance nzuri msimu uliopita, msimu huu kaanza vizuri kidogo lakini kafanya makosa kwenye mchezo uliopita. That's how he is. Sasa kwenye haya mabadiliko ambayo Yanga wameyapitia kwenye kipindi cha hivi katikati, hao waliowaondoa, walio phase out, walioingia wanafanya kile walichofanya walioondoka. Hapo ndo swali la msingi linapobaki. Na ukitaka kuangalia kwa namna ya wale walioondoka, haiko hivyo. It's different. Ni kama leo tukizungumza kwamba tangu wameondoka Fiston Mayele, Yanga hawajapata mfungaji wa kaliba yake. Lakini Yanga imefunga magoli zaidi hata kipindi ambacho Mayele alikuwepo.
Kuliko kipindi ambacho
Kuliko kipindi ambacho Fiston alikuwepo.
Kwa magoli yao wameyatawanya.
Sasa hawajakuwa na mshambuliaji, yes, hawajakuwa na mshambuliaji mwenye kaliba ya Mayele. Lakini timu imeongeza kufunga kwa sababu wakawa na njia nyingine tena. Sio kwamba tuna target man ambaye ni Mayele. Hapo ndo kukawa kuna magoli ya Pacome, kukawa kuna magoli ya Azizi, kukawa kuna magoli ya Maxi, kukawa na magoli ya Mzize na magoli ya watu Mudathiri ndani yake, umenielewa?
Mudathiri.
Hadi Baka amefunga.
Yalitawanyika.